Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuungana nasi tena siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumanne. Jina langu ni Fiona Kenga na siku ya leo tutakuwa tunaongelea kuhusu ongezeko la dhulma za kijinsia, na mjadala huu umechangiwa na ile ripoti ambayo ilitolewa na Wizara ya Jinsia ambapo ilisemekana kwamba kuna ongezeko la asilimia 36 ya dhulma hizi za kijinsia kwa wanaume na pia kwa wanawake. Kunani? Ningependa uwasiliane nasi kupitia nambari yetu ya rafa 20374 na pia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter utakuwa unatupata at Look Up TV. Ungana nasi mtazamaji hadi tamati. Nitakuwa nawatambulisha wageni wangu walioko kwenye studio. Aliyekaa kando yangu jina lake ni Peter Gachanga ambaye ni mkurugenzi wa Masculinity Kenya. Nimesema vizuri?
Kidogo Gichanga.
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 Naam. Na aliyekaa kando yake mwanadada anaitwa Bina Maseno ambaye ni mwanzilishi wa Badili Afrika. Karibuni kwenye show. Na siku ya leo tunaongelea kuhusu swala ambalo hivi majuzi limeweza kugonga vichwa vya habari na likazua mjadala mkali sana, kwa sababu ongezeko ya visa hivi ni vitu ambavyo tumekuwa tukiviona vikiendelea kila uchao. Nikianza na wewe Peter, umetuzidi umri, labda tunaweza kuuliza swali kama vile kitambo mambo haya ni mambo ambayo yalikuwa yakionekana yakitendeka, yalikuwa chini ya maji kama vile wanavyosema, ama ni saa hii ni nini ambacho hususan kinachangia kando na zile sababu ambazo Wizara ya Jinsia ilikuwa imetoa hapo awali?
Hii mambo ilikuwa inatendeka.
Naam.
But the reporting was very low. Na ni kama watu walikuwa wamezoea, kulikuwa na uzoefu. Mama anamwambia msichana, "Vumilia tu, hata mimi nimevumilia."
Naam.
So ikifika hapo hawezi kwenda kuripoti. I remember in 2004, 05, 06, we did a lot of campaign in Kikuyu, Limuru and Nakuru on bringing men on board to protect women.
Naam.
The reporting is like when you do that such a campaign, ukifanya campaign kama hiyo, watu wanakuwa na hiyo uhuru na wana trust environment, wanaanza kureport cases. So when you start working, it's like wana trust environment, wana trust serikali, and they come out reporting. So when you do, ukifanya kampeni kama hiyo, kama hapa Kawangware, utapata kesi zinaenda juu, lakini sio ati kwamba zinaenda juu, zinakuwa reported kwa sababu watu wamekuwa wameona kuna watu wa kuwasaidia. Yeah.
Naam, nikienda kwako mwanadada Bina, nataka kujua ni nini haswa ambacho kilikusukuma kutaka kuanzisha Badili Afrika?
Mambo mengi yalinisukuma kutoka kuanzisha Badili Afrika.
Naam.
So ya kwanza kabisa niliwania kiti cha MCA. Na wakati nilikuwa nawania kiti cha MCA sikuona wanawake wa umri wangu wakikuja hata kwa rallies, wakijihusisha na maneno ya siasa.
Naam. Naam.
Nilikuwa umri wa 22 naelekea 23 nikiwania kiti na ikanifedhehesha, manake siasa ina to affect kila mtu haswa hii nchi ambayo vijana ni wengi, na kwa hiyo percentage kama vijana ni asilimia 70%, wanawake wana form the bulk ya hiyo asilimia, lakini hao ndio kwa siasa hawataki, hawajui siasa ina affect maisha yao. Siasa ina affect hata kama hizi laws zitaweza kufanya kazi, whether utaweza kupata justice kama leo umedhulumiwa, bado ni siasa. Nywele tunavaa ni siasa, ile nguo ndio uweze kuafford hata nguo nzuri ni siasa, ndio upate kazi. Vijana hawana kazi kwa hii nchi. Hiyo inahusikana na jinsi ambayo leadership iko katika hii nchi. So hiyo ndio ilinisukuma kuanzisha Badili Afrika ili kuwezesha wanawake na wasichana pia kuelewa hivi ndio siasa inaku affect na hivi ndio unafaa kujihusisha na mambo ya siasa katika community yako.
Na wakati huo huo, mtazamaji, ningependa kusikia maoni yako kupitia nambari yetu ya rafa 20374 na pia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter Utakuwa unaweza kuchangia mjadala huu kupitia @LookUpTV. Na tukiendelea ni kwamba tumeona kwamba katika ongezeko hili wanaume pia wamekuwa wakidhulumiwa. Na tukiangalia, tukijaribu kukompea na pale zamani, tunaona kwamba visa vya wanaume kudhulumiwa vilikuwa havipo ama labda havikuwa vinaripotiwa. Lakini saa hii tukiongea kuhusu dhulma, na ni dhulma ya kijinsia, tunaangalia pande zote mbili, lakini tunauliza ni vipi wanaume pia wanakuwa katika hizi takwimu?
Unajua mwanaume kujitoa na kusema ati amedhulumiwa ni ngumu sana. Na if you go to Nairobi Women Hospital, unapata wanaume wengine wamedhulumiwa, lakini akikuja anasema we ni tibu tu iishie hapo.
Hataki kuongea.
Wanaumia silently.
Naam.
Nasema kwa Kizungu. Visa vya wanaume kudhulumiwa ni vingi. Ni vile tu hata hii ya wanawake, unajua kuna ingine inakuwa ni kicking, bruises, lakini ikifika mahali ambapo amewekwa kwa hospitali ama ameuawa, that one cannot, haiwezi fichwa, so inajitokeza.
Naam. Naam.
So ya wanaume hata ingawa ni percentage kidogo, wanaume pia wanachangia kuizika. So they don't report, hawaendi kureport.
Nikisoma hapa kuhusiana na ile ripoti ambayo iliweza kutolewa na Wizara ya Jinsia ni kwamba wanasema visa 5,009 viliripotiwa kati ya Januari na Disemba, hii ikiwa ni ongezeko la visa 1411 ikilinganishwa na visa vilivyoripotiwa mwaka 2029. Wanasema kwamba vitu ambavyo vimechangia, sababu ambazo zimechangia kwa mambo kama haya kuonekana ni kama vile ulevi, utumizi wa mihadarati, wakisema pia umaskini unachangia na pia mila na tamaduni potovu. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo?
First of all, nataka kusema inahuzunisha sana kujua in a year, kwa mwaka tumeongezea like visa 1,000 au ni maisha 1,000, inahuzunisha sana.
Naam.
Na pia nikichangia kwa hiyo hesabu umesema ni ya kwamba katika hii nchi kulikuwa na ripoti ilitolewa na NGEC, National Gender Equality Commission, na ikasema kwa kila survivor wa gender based violence, medical related cost ni 16,000 per survivor.
Naam. Naam.
16,000, hizo ndio medical related costs per a survivor, mtu amedhulumiwa. Na hizo ni pesa hata watu wengi hawana, manake kama hiyo ndio medical related cost, na ile cost ya kuripoti, kwenda kuripoti, kwenda na kurudi, kwenda kuripoti, walikuwa wamesema ni 3,000.
Naam.
Pesa ambazo watu hawana, watu wamepoteza kazi sasa hii, right? Hiyo 16,000 ni mshahara ya mtu mwaka, hiyo mshahara ya mtu mwezi mzima, sio? So hizo ni pesa ambazo hata watu hawana. So ukianza kufikiria pia jinsi ya kwenda kuripoti, unasema wacha tu nikae, maanake alikuwa anasema wengine hata hawaripoti, sio? But ukifikiria hiyo process ya kwenda kuripoti, hiyo masaa pia hauna. So watu wengi wanasema wacha tu niponee nyumbani. But also hizi cultural norms pia zimechangia pakubwa, because kama tunasema wale ambao wanadhulumu watu wengi wao ni wanaume, ni kwa sababu hata ile jinsi ambavyo walivyolelewa wazazi wetu, especially baba zetu, hawakuwa wanaongea na vijana wetu kuhusu hizi mambo, whether ni masculinity, manhood, sexuality, hawakuwa wanaongea na vijana wetu kuhusu.
Naam.
Ila sisi hata shule, hata mzazi wako, mama yako anakueleza, auntie zako, hata tulikuwa tunaambiwa about, unajua uko shangazi zako wa coast, wanakueleza kuhusu haya mambo yote, lakini on the other side hauelezwi. Also pia opportunities za kazi, manake pia sahii tunaishi nyakati ambazo we also have an issue with ukiishi na mtu na pia hana kazi, anaona ni kama unamdharau, na jinsi ya yeye ku exert power yake anaona ni kukudhulumu ili kukuonyesha nani ndio kichwa ya nyumba.
Naam.
So I think bado kuna mambo mengi yanafanyika, na sio ati ni ulevi tu, ni tuangalie ile root cause, ile root cause yenye inafanya mpaka uende kwa hiyo ulevi ili ukuje nyumbani uweze kumchapa mtu.
Naam.
Na pia nikisema pia hata ile jinsi ambayo tunaongelelea hizi maneno, Kila wakati tunaongelelea kuhusu wale wamedhulumiwa, hatuongelelei kuhusu wale wanadhulumu.
Mm.
Wakati hauongelelei wale ambayo wanadhulumu, discussion zinaanza kufocus kwa wale wamedhulumiwa.
Mhm.
Na nikipeana mfano,
Naam. Mm.
last year kulikuwa na visa vingi sana.
Mhm.
Tukasema, oh, tuko na visa 4,000 ya teenage pregnancies. Oh, tuko na visa 3,000 Kwale ya teenage pregnancies.
Naam.
Hatukusema tuko na visa 4,000 za perpetrators ama visa 4,000 za wale ambao wanadhulumu.
Ukweli. Mm.
Ilikuwa visa vya 4,000 za wale wamedhulumiwa. Hizo kaunti zote zenye tuliongelelea na discussion kwa TV zikaanza kusema, oh, wazazi wanaweza fanya nini, kanisa inaweza fanya nini, bado tunafaa tuongee tunaweza fanya nini.
Mhm.
Tukianza kuongelelea juu ya wale wanadhulumu, then discussion itaanza kucenter mbona wanaume wengi wanadhulumu, what is it about them, wanafikiria aje, shida iko wapi?
Naam.
Because tuna focus kwa wale wanadhulumu.
Naam.
But as long as una focus kwa ule amedhulumiwa, ndio unaanza kutoa solution, oh, fika nyumbani mapema, sijui usivae nguo inatoshana hivi. Hiyo haiwezi kuwa solution kama tuko na namba zinaongezeka za wale ambao wanadhulumu. So pia jinsi tuna discuss hizi issue inafaa kutoka kwa wale wamedhulumiwa na tu discuss wale wanadhulumu.
Mhm. Mm. Mhm.
Kila siku nikikaa nyumbani naona news, mwanamke ameuawa Kiambu, hajajiua. Mbona usiseme mwanaume ameua mwanamke?
Ameuliwa. Mm.
You see, even the way tunasema hiyo story, oh, mwanamke na watoto wake wameua. Hapana, ni mtu ame, like manake mnamjua, watu wamekwambia ni bwana yake alimuua, so sema bwana kamuua.
Mhm. Mm. Mm.
So wakati ule amedhulumiwa ndio ako active kwa hiyo story na ule mwenye amedhulumu hayuko kwa hiyo story ama ako very passive, focus ina shift kwa ule amedhulumiwa, and then tunakuwa na a lot of victim shaming, na wale wengine wamedhulumiwa hawezi kuja nje, because hii nchi kwanza, kama wewe ni mdogo, hujaolewa, udhulumiwe, ole wako ujitokeze, ole wako ujitokeze, ole wako ujitokeze.
Mhm. Naam. Mhm. Ndio. Ina eh,
Kafaa uwe maybe ulikuwa umeolewa ama lakini kama wewe ni mdogo na huna kazi, ama ulikuwa na mwanaume wa mtu, ole wako ujitokeze.
umeolewa. Eh. Mm. Mhm. Mhm. Eh.
Watu wanakuaibisha wewe, lakini hawamwaibishi yule manake ame violate marriage laws, but wewe apparently, wewe sasa ndio unadhulumiwa, like unakuwa victim shamed kabisa.
Ambaye alihusika. Mhm. Naam. Mhm. Wewe ndio uko na shida. Mhm.
So all this inafaa kubadilika.
Mhm. Ningependa kusikia wazo lako Peter kuhusiana na ya kauli ya mwanadada Bima.
I think vile ameongea hiyo ni kitu ambaye ni wazi.
Mhm.
Na when you get to about responsibility and authority, ni mambo ya kazi inamkandamiza mwanaume akiwa hana hiyo nguvu.
Mhm. Naam.
You see, for us ambayo tunapigania equality, we don't care about a strong woman.
Naam. Mhm.
It's about understanding and agreeing on how to move on.
Aha.
Issue za na hiyo process ya kureport in Kenya, ile uzito wa kuprove case ni ngumu sana.
Mhm.
We call it a burden of proof. And you see, mwanaume akipelekwa kotini kwa kudhulumu mwanamke anapewa benefit of doubt so that now the survivor can prove.
Mhm. Mhm.
And that journey is very, very tough for wanawake wetu.
Naam.
I look at the court process. You go to court, I mention, and then it's like the kid is in school, amedhulumiwa, anakuja na mzazi. In actual fact, by the time case inaahirishwa, the perpetrator anapewa date na inaandikwa kwa hiyo neno bond yake. He moves out immediately. Sasa mama na mtoto wanangojea mpaka koti ishe ndio waambiwe date ya kuja.
Naam.
Huyu mtoto anatakiwa kuwa shule. So as he says, the reporting process, in a police station, and I always tell the police, mi siendi polisi kusaidiwa, naenda kuhudumiwa.
Mm. Mm.
But you see, a humble mother whose kid has been abused is, nikusaidie nini mama?
Mhm.
See, she's not there to be helped, she's there to be served, kuhudumiwa.
Asante. Mm.
Lakini kusaidia, unajua anaweza hata kuona hawezi kusaidia.
Mm.
So the process in Kenya is totally different from how it should be.
So tunailaumu idara ya polisi.
Yes, the process, even court, the judiciary.
Ehe. Mhm.
We were fighting for any case that involves a kid from school, mtoto ambaye ako shule, hiyo file inawekwa kwanza.
Mhm. Naam. Mhm.
Huyu mtoto atoke kotini, asianze kuwa exposed to hiyo vitu mingi inafanyika kotini. But that one has not happened so far. So ni kitu ambayo ni process yenyewe ambayo tunaendelea kukandamiza serikali ndio ifanye nini, at least Tunaita kwa kizungu do no harm.
Mhm.
So a kid is abused and you abuse harm in court and in the police station.
Mhm.
So ni kitu ya muhimu sana ambayo tunapigania kama vikundi ambavyo vinapigania usawa wa kijinsia.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na ni wakati ambapo tunaweza kusema waziwazi kinagaubaga kwamba idara ya polisi inapaswa kuchukua jukumu lake katika kuhakikisha kwamba visa ambavyo vinaripotiwa vinachukuliwa hatua kwa haraka.
Haraka sana, yeah.
Mhm.
Nataka kuchangia hapo kwanza na with a sad heart na moyo
Naam. Mhm.
umefedhehesha.
Naam.
Anyway, nataka kuchangia hapo with a sad heart manake huu mwaka ukianza nilikuwa nimeenda kutafuta ofisi tutoke penye tuko tuende kwa ofisi ingine in a building not too far from town.
Mm. Naam. Mhm.
Nilikuwa nimesimama hapo, nahudumiwa na huyu mwanamke mdogo tu ananihudumia, na alikuwa wakati anachukua kifunguo anataka kunionyesha zile ofisi ambazo wako nazo.
Mm. Naam.
Mwanamume akakuja akasimama nyuma yangu, nikadhani pia yeye anataka kuhudumiwa.
Mhm.
Alikuwa mwanaume amejaa jaa, amejaa.
Eh. Mm.
So nikadhani pia anataka kuhudumiwa, kumbe hakuwa anataka kuhudumiwa, na alikuwa ex-husband wa huyu mwanamke.
Naam. Oh.
Akatoka nyuma yangu akaenda kwa counter, akamchukua huyu mwanamke, akamdrag, akampiganisha kwa ukuta, akachukua simu yake akaeka kwa mfuko.
Mhm. Mhm.
Mimi nimeshtuka, napiga nduru.
Mm.
Tulikuwa tu sisi tu watatu, unajua ni ofisi imenyamaza, hakuna watu, tulikuwa tu sisi watatu, okay?
Mm. Mm. Aha.
Sasa mimi nikaanza kupiga nduru, right?
Mm.
Nauliza, huyu atamuua. Anamwambia mimi nataka unipeleke kwa mtoto wangu sasa hivi. Amempiganisha kwa ukuta, like usikia mtu amekushika kama karatasi.
Wa.
Mimi sijaiona hivyo live, okay? So nikapiga nduru, nikaambiwa mwenye hiyo building, mwenye hiyo floor ako kule juu third floor. So akaenda akaitwa, akakuja akapata huyu amemshika bado hivi. Imagine, na kuna cameras, hii ni ofisi, amemshika hivi kama karatasi.
Mhm. Mhm. Naam.
Okay? So mimi nikasema acha ningoje. So huyu mwenyewe akawaingisha boardroom, akawaambia unajua sasa surely hivi sio jinsi ambayo una solve maneno hata kama uko na hasira.
Mm. Naam.
So mimi nikasema acha ningoje.
Aha.
I just want to show you the burden of proof.
Mhm.
Nikasema acha ningoje. So nikangoja, manake nimeshtuka, manake sijui kama ni mgonjwa, sijaona mtu amegonganishwa kwa ukuta hivyo.
Mm. Mhm.
Kutoka huyu mwanamke analia, nikamuuliza, first of all nikamwambia pole, nikampa hug, nikamwambia pole.
Mm. Mm.
Nikamwambia ha, ni nini inafanyika? Akasema huyu mwanamume amekuwa akikuja hapa kazini akinidhulumu hivi.
Good.
It was not the first time. It was the fourth time amekuja kumdhulumu, kumchapia kazini, okay?
Aha. Aha. Mbele ya kazi, ehe.
Nikamuuliza ushai report? Hapana.
Ah.
Mkiishi na yeye ushai report? Hapana.
Na bado wanaishi pamoja. Eh.
Hawaishi pamoja, lakini hata wakati alikuwa anamdhulumu anamwambia nitakuua na mtoto wangu, hajawahi report.
Oh. Mm. Mhm.
Nikamwambia lazima turipoti hii kesi.
Mhm.
Hivi ndio wanawake wanakufa na mtu hajui walikuwa wanapitia nini.
Mm. Mhm.
Nikaongea na huyu mwenye hiyo building, nikamwambia tafadhali, huyu mwanamke najua hii ni aibu, lakini usifanye kazi yake ipotee, manake atakuwa more vulnerable kwa huyu mtu.
Kwa huyo mtu.
Akapatiwa off on Friday.
Mhm.
Mimi niko kazini, ananipigia simu, Bina, madam, uliniambia ni report hii kesi, but nimekuja kwa police station mbili, wananiambia lazima nikuwe na witness.
Mhm.
Ah?
Ah.
Nikamwambia witness?
Ala. Ehe.
Sasa ungekuwa unauawa nyumbani, nani witness hapo? So if polisi wanasema uwe na witness, literally na domestic violence cases nyingi, 90% ya domestic violence cases zina happen huko kwa private spaces nyumbani, either kwa bedroom yako, kwa sitting room yako.
Nani angekuwa witness? Mhm. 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 Mhm.
Huyu ni mwanamke mdogo ananiambia, madam, nimeambiwa nikuje na witness. So kama singelikuwa hapo, imagine kama singekuwa hapo niende kukuwa witness wake.
Wow. Mhm. Mhm.
Ananiambia wamesema hii process hawezi process hii kesi na hawezi fuata huyu mtu mpaka kuwe na witness.
Mhm. Eh.
Sikuamini. Na sasa hiyo niko mbali, sina nafasi, tuko na activity ya Badili Africa, lakini nafikiria maisha ya huyu mwanamke na venye huyu mtu ako na nguvu ya kuja kumchapia kazini.
Mhm. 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 Mhm.
I'm like, I have to stop everything. So how do we require a witness in a private matter, in a matter enye most of the time ina happen in the private space?
Naam. Mhm. Naam.
How?
Inakuwa vigumu.
How?
Mhm.
So ukianza kuambia ulete witness, so nikamwambia sasa sijui kama mtu unafaa kwenda kama umekatwa miguu ndio useme nilikatwa miguu, manake emotional abuse especially ni mbaya, manake it does not show.
Ndo nilikata. Mm.
Unajua physical abuse naweza kuja hapa nikwambia mtu amenikata hapa, but majority ya victims wanatembea na ile emotional abuse haijionyeshi kiinje, sio?
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Haijionyeshi kweli.
So Many hawezi itreat, manake haijionyeshi. Watu wanakusaidia, wanakimbia kukusaidia wakati wanaona uko na physical wounds, but emotional wounds ni nzito zaidi, manake ina affect kazi yako, ina affect venye una relate na watoto wako, venye una relate na marafiki zako, venye ina affect kila kitu unafanya, manake ina interfere na wewe mentally, okay?
Mhm. Ukweli. Mhm. Mhm.
Imagine just because hakuona witness wakasema process kesi.
Mm.
So I had to create time, lazima ningetenga wakati kwenda kuwa witness, you see?
Haiwezi. Uwe. Mhm. Mm. Mm.
So hiyo ni problematic in so many levels, because mwanamke ulichapiwa bedroom, wewe ambao utoa witness, nani alikuwa bedroom na wewe?
Mhm. Mm.
Ona hizi nyumba kama hizi hapa hapa penye hata neighbor wako juu ulikuwa unachapwa, unatoa witness wapi we?
Nakwambia inakuwa ngumu. Eh. Ni ukweli, inakuwa vigumu sana. Na nikija kwako, kuna pia kisa kimoja ambacho ninajua kuhusiana na msichana ambaye kuna huyu kijana amempenda sana, lakini shida ni ako na wivu kupita kiasi. Sisemi kwamba tuna jaribu kutajiria kwamba kuna kitu kibaya kitafanyika, lakini mara nyingi umeona kwamba yule mwanamme ametumia nguvu kupita kiasi, si kumpiga yule msichana, lakini ile wakati saa zingine akijaribu kumpigia simu na hashiki, ataenda mpaka nyumbani kwake avunje vitu, alafu amwambie sawa, pole basi, nilikuwa nafikiri labda uko na mtu mwingine. Sasa chukua hizi pesa uende ukanunue vitu ambavyo nimeharibu, nimevunja. Ninataka tu kusikia wazo lako, kwa sababu si mara ya kwanza imetendeka, ni kitu ambacho kinaendelea, na unajua wakati ule ukiambia huyu msichana wachana na huyu kijana, inakuwa ni kwamba unaingilia mahusiano yasiyokuhusu.
Maisha yao. Fiona, kila patanisho la ndoa ama la mapenzi, kila mtu ana historia yake, mahali ametoka, vile amelelewa.
Mhm. Mhm. Ukweli. Mhm.
And kuna mahali inafika sasa, hiyo tunaita kwa kizungu possessiveness. And the boy feels threatened and or insecure.
Naam.
So by the time now anapiga simu, kwa mind yake inaingia huyu mwanamke ako na wanaume wengine.
Na mtu. Mhm.
Na hiyo ni kitu ambaye iko na kijana sana kuliko msichana, kwa sababu mahali ametoka kuna insecurities nyingi ambazo anataka kuprotect.
Msichana. Mhm. Mhm.
For the boys of this time kuna shida.
Naam. Pana shida.
In psychology tunasema mwanamke akicling sana, mwanaume akicling sana kwa mama yake, afikishe mwaka ya 6 na asikuwe mwanaume, atatafuta wanawake ambaye ni rika ya mama yake.
Mm. Mhm. Mm.
And these guys are always married to older women.
To older women. Naam.
Girls the same.
Mhm.
If they cling very much to the father and they don't become women they take the role of a girl at the age of 6, 7, it's an issue of going for
Mhm. Aha.
older men.
Aha.
And that is a total insecure relationship.
Mhm.
So regardless of the possessiveness or the love, hiyo sio kupenda, hiyo ni what do you call it?
Mhm.
There is a word that anamzingia, anamzunguka na hataki mtu mwingine amkaribie.
Mhm. Hataki.
Hata wakienda kwa party, naona he cannot settle, anataka tu kuona anaenda na nani, ana dance na nani, amekaa na nani, anaangalia nani.
Mhm. Mm. Mhm. Naam. Naam.
So those issues are about insecurity.
Mhm.
Yeah.
Na labda wosia wako unaweza kuwa upi?
It's about self-awareness.
Mhm.
For any person to go for counseling, and you go back to the church, there is something called premarital counseling.
Mhm. Mhm.
That premarital counseling is completely, it's not there, haiko.
Mhm.
And the premarital counseling inatakiwa kumwambia huyu mwanamke, kama unataka kuolewa na huyu mwanaume, kuna vipingamizi vingi, and you have to know they exist.
Mhm. Naam. Naam.
Ukiamua kwenda, unajua kuna kijana the same. Ukiamua kuoa huyu mwanamke, ujue kuna vipingamizi vingi. In actual fact, tunasema marital counseling is about discouraging people to get married.
Mhm. Mm.
And if you make a choice of getting married, now you know there are consequences and there are many issues around.
Mhm. Naam.
So I think even you go back to the church and say that that's one thing that is absent these days. Pia kwa like us, tulikuwa tunakuwa mentored na uncles, my father's friends and mentors, and then the girls were supposed to be mentored by aunties.
Mhm.
This is totally absent now.
It's very
So people are going to relationship blindly. Ajui anaenda kukutana na nini. And still we normally say that kuolewa sio ati ni mkeka mwekundu. Kuna shida ambazo ziko
Na si competition.
Ziko chini yake.
Si competition, sure.
Ehe.
Tena now, if I would say about the issue now, the current situation that we are in 2020, 2020 and 2021, issue ya COVID-19 imegonga watu sana kwa manyumba.
Naam. Na hiyo ni swala ambalo tutakuwa tunalirudilia wakati ambapo tutakuwa tunachukua muda kidogo wa mapumziko, mtazamaji.
Aha. Okay, sawa.
Leo tukiongelea kuhusu ongezeko la dhulma za kijinsia, sio tu hapa nchini but kote duniani. Kumekuwa na visa kama hivi vikiripotiwa kila uchao. Kunani, na ni wakati ambapo tunauliza swali, je, kanisa lina jukumu gani katika kuhakikisha kwamba visa kama hivi havionekani ama taswira kama hii haishuhudiwi tukiendelea mbele? Naitwa Fiona Kenga, tutakuwa tunachukua muda kidogo wa mapumziko. Mtazamaji, usiende mbali. Naam, shukran tena mtazamaji kwa kuendelea kutazama runinga ya Look Up TV. Jina langu ni Fiona Kenga na siku ya leo tunaongelea kuhusu dhulma za kijinsia na ongezeko lake ambalo liweza kutolewa katika ripoti na Wizara ya Afya, naam, samahani, Wizara ya Jinsia, ambapo tuliambiwa kwamba visa hivi vimeongezeka kwa asilimia 36, na ni wakati ambapo ni swala tunalijadili wazi kati hiyo pia tukitafuta suluhu ambazo ni mwafaka na pia mikakati ambayo inaweza kuwekwa ili kuonekana kupungua kwa visa kama hivi. Na siku ya leo tuko na wageni kwenye studio na tutakuwa tunaendelea na swala hili. Mwanzo kabisa tukiongelea lile swala kabla hatujaenda katika muda wa kabla tulikuwa tumeenda katika muda wa mapumziko, tulikuwa tunaongelea kwamba ni hata Wizara ya Afya iliweza kusema kwamba ongezeko hili limeshuhudiwa sana wakati huu ambapo tumekuwa tukipambana na makali ya corona, na vile vile wakasema kwamba kuna zile kaunti ambazo zilikuwa zimeathirika pakubwa na zaidi, ikiwa ni Kakamega, hapa Nairobi, Kisumu, Kiambu ni kaunti ambazo zilitajika kuwa na visa vya juu zaidi.
Na corona.
Lakini tunasema kwamba korona iko kila mahali, mbona iwe kwamba ni hizi kaunti pekee ambavyo vinarekodi visa vya juu?
Okay, kwa kijumla nikisema mambo ya kukaa pamoja, vile bwana na bibi wanakaa pamoja sana inakuwa shida, vile wanakaa kando sana pia inakuwa shida.
Naam.
Ukiona baa zimefungwa, na hiyo ndio sitting room ya wanaume wengi. So saa hii anakuwa forced kukua kwa sitting room yake kung'ang'ania kitu inaitwa remote na watoto.
Sebuleni. Na watoto.
Tena kukaa kwa hiyo nyumba sasa wakiwa na hiyo ndio wanakaa karibu sana. So hiyo muda wanakaa sana ndio inakuwa sasa kuna makosa inaonekana.
Naam.
At least anaona makosa fulani, iwe assumption ama ikuwe tu ni makosa ambayo imetendeka. Hiyo kukaa sana, you know when we are doing counseling to couples, we normally say it's very important kujua mwenzako na kumjua zaidi.
Naam.
Kanisa, si kuna, unajua kuna kesha. So kama ni weekend, hiyo inakuwa ni let out. After being emotional for a long time now, you go to church and have your time. So women go to church, men go to bars. So zote zimefungwa. So what is happening wako kwa nyumba? Ndio unaona hata juzi, I think it was Saturday, people are drinking out there.
Wako kwa nyumba.
They just want to be out all the night. But now police are saying, si hatutakuwa tunachukua pesa ati ndio useme ulikuwa wapi nini nini. Tunawasha moto, mnapaki magari tunakaa. Juu curfew inasemaje? Ikifika saa 2 mahali huko ulale hapo.
Aha.
So polisi wanasema tutakuwa tunalala wapi? Which is a big issue.
Kokote.
You know, for a man, he thinks now it's about taking money, paying and going at hata nilienda jana nikakuja na hakuna mahali. But the police now are bringing up another approach. So issue ya kukaa pamoja sana, hiyo ndio imekuwa shida.
Inachangia. Ehe.
Yeah.
Bina, nataka kusikia mawazo yako kuhusiana na hili.
I think Ni muhimu sana vile unauliza role ya kanisa ni gani. Manake first of all, hizo kaunti umesema, Nairobi kwanza, kanisa nyingi zaidi, especially in the urban informal settlements, nyingi zaidi.
Ukweli.
After ploti mbili tatu kanisa, after ploti mbili tatu kanisa. Lakini ni vile pia tuna handle hizi matters za sexual and gender based violence kanisani.
Naam.
Manake saa zingine unakuja unamreport mume wako, wasema mume wangu alinidhulumu. Mnaongeleshwa, unaambiwa, oh, wajua Biblia inasema umsamehe. Okay? Manake pia ni kesi nyingi sana zinaenda kwa pastors, okay? That is number one. Na pia kanisa, unajua, hata ataeleza hizi kanisa zenye ziko hizi kubwa zaidi, unapata ziko na systems and structures. So kuna a very strong structure ya premarital counseling, mental health care and all that. But hizi ndogo ndogo unapata siku hizi pia kuna kanisa ambazo zimejitokeza, nia yao si ile wacha, like we are nurturing, yeah, ile spiritual nurturing.
Spiritual, nurturing.
Unapata nia ni survival, okay? So hataki ya kufukuze kanisani, na pia hana ile skills ya kukuelekeza kwambia, okay, wacha tujue root cause ya hii ni nini.
Naam.
O, ita mume wako, ita mwanamke, ita root cause ya hii ni nini. Na vile amesema, unapata most of the time ni wanawake wengi wanaenda kanisani, wanaume wako kanisani.
Naam.
So hata ule mwanamume tu kumleta kanisani ndio kuja kuona pastor ili muongelee hii maneno inakuwa shida. Wewe mwenyewe kama mwanamke pia ukimuinvite pastor nyumbani, anaonekana kama umeinvite mwanaume mwingine nyumbani, sasa yeye si pastor tena.
Itakuwa maneno zaidi.
So inakuwa shida.
Naam.
So unapata kuongelea hii maneno inakuwa, oh, msamehe, unamsamehe, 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 kesho kesho upate umeuawa. So I think there's still a lot to be done also kwa kanisa. One day nilisikia mtu akisema, unajua mimi alikuwa amepiga simu kwa hii radio ya Maina Kageni, akasema, unajua mimi ni Mkristo lakini kanisa yangu hatuongelee hii maneno, na ikanihit kwamba hata wale wanapiga kwa Maina Kageni wanaendanga kanisa, wanakaa kwa hizi kanisa zetu, mbona hatuongelee hizi issue kanisani?
Naam. Aha.
Tunacheka hapa, manake hii radio station haina solution, inacheka hii maneno. Lakini wakati tunasikia hizi maneno na tunasema, he, hizi maneno nimezisikia kwa hii radio station zinaongelea hivi, mbona tusizichukue tuzizungumzie hata kanisani? Manake hao watu tu wanasikiza hizo radio station ni watu wanaumia, na ni watu wanakuja kwa kanisa zetu, ni watu wanakaa next to us, lakini unaibika, manake tulikuwa tunaongelea sahii umefanya harusi kubwa sana, sijui ulitolewa hela ngapi. Unajua unaibika kusema, after 6 months harusi yangu imeisha.
Kumekuwa na shida.
So unaweza kuvumilia. Na kama pasta wako ndio alikuwa amesimamia hiyo harusi, anakwambia unajua marriage ni ngumu, watu ni kuvumiliana, lakini hana ile inaitwa the mental wherewithal, and na hiyo knowledge ya kukaa na wewe na kukaa na nyinyi wote na kuwaelekeza hata jinsi ambayo Biblia inaangalia marriage, because it is not about us. Unajua wale wako kwa ndoa, marriage, there's a bigger purpose to being in marriage. There's a reason ambayo Mungu ali-institute hii institution ya marriage. So it's not about you, it's not about me.
Naam.
But nowadays, it's more of me syndrome, okay? Me syndrome and your syndrome as well. So tuko kwa hii space, it's about me, it's about me. No, it's about this institution. How can I give to this institution as a wife? How can I be an effective wife in this institution? And for the husband, how can I be an effective wife in this institution? If you look at marriage as an institution, kama let's say hii ofisi, si ndio? When you come here, so uko na job description.
Naam.
Uko na job description, sio? So it doesn't, hata today, hata wewe una feel sijui, let's say you don't feel like coming to work, there's still a job description. So even in the marriage institution, how God alikuwa ame-institute, sio? So it's more of how can I give as a father, as a husband kwa hii institution? How can I give as a wife? See, what can I take, take, take? Na ule mwingine pia, what can I take, take, take? At the end of the day, kila mtu akiwa anachukua, anachukua, hakutabaki na chochote, manake hakuna mtu ana invest kwa hii institution.
Naam.
Na hata kazini kuna challenges, so pia nyumbani kuna challenges, but it is how we discuss these challenges wherever we are.
Na pia kuna swali nimeweza kulitoa katika mazungumzo yako na labda tunaweza sema pia kile ambacho kinachangia katika haya hizi dhulma za kijinsia, iwe ni umebakwa, iwe umepigwa, iwe umeuliwa kama mwanamke kama mwanamume, ni hiyo ya kusema kwamba kanisa inakwambia vumilia, ngojea mambo yatabadilika, omba, usitoke hapo, utaonekana wewe ni mnyonge.
Tunaweza sema hiyo ni sababu pia.
Yeah. That's nilikuwa nimesema most of the time unapata wanawake wengi ndio wamejaa makanisani compared statistics nasema wanawake wengi ndio wamejaa makanisani kuliko wanaume.
Naam. Wakiomba.
Hata venye alikuwa ameeleza, mwanaume yeye ataenda kwa bar, wewe umechukua watoto umeenda kanisani, sio?
Wanaume.
Hata kumleta yule mwanaume kanisani kuja kumwona quote and quote mwanaume mwingine shida. Anasema, so unataka tuende tuelezee mwanaume mwingine shida zetu?
Itakuwa shida. Naam.
Hivyo ndo anaiangalia, sio? So unapata wewe mwenyewe ndo unafanya counseling, wewe ndio unaomba women's, unaelezewa omba, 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 lakini ni vyema pia uelezewe omba, omba, lakini hizi issues zinakuwa discussed. What is the root cause of this? Ni nini inachangia hii? Ni mwanaume wako hana kazi, ama ni wewe pia hauna kazi?
Naam.
Maanake pesa zingine pia kama mwanaume ana kazi na wewe hauna kazi pia, anasema, oh,
Itakuwa shida.
Inachangia.
ati bibi yangu kazi yake ni kukaa nyumbani. Sasa una watoto watatu, unamkanga 5 kulea watoto wote watatu, mwingine ameenda shule, mwingine amefanya nini, but oh, kazi yake ni kukaa nyumbani. So I think ni pia more of going a step further and trying to find the root cause and discussing pia root cause ya hizi maneno before tupeane prescription.
Naam.
Hivyo ndio tunaweza saidia watu na tukue open, maanake hizi maneno haziongelewi kanisani sana, maanake ni tabu kuongelea hii maneno kanisani. Ni vile pia tuongelee siasa kanisani. So
Na kuona unacheka ni kwa nini?
I work with, nafanya kazi na wanaume.
Naam.
All the 42 Council of Elders na kanisa.
Naam.
And we also work with Muslims in Homa Bay na kwingine. I've done a training in Eastleigh. But there's one question I always ask.
Naam.
Who gives the license for sex? Which is an issue in marriage. We did one program with Bernard Otieno in the Nation Mid-Morning. And we found that the issues ambazo zinaingia katikati ya wawili kwa ndoa ni hiyo sex, in-laws na pesa.
Ah.
You see, in the churches, you just celebrate a wedding, but you don't give these people a chance to get to know the role of sex in that particular marriage. And I asked it in Isiolo, Muslims, who gives us?
That topic is a taboo in church.
Yeah. Yani, they give that certificate during a wedding, but they don't talk about sex. Sex is taboo kwa kanisa.
Taboo kwa kanisa.
Nao ndio wanatakiwa kufanya nini? Kuieleza vizuri na kusaidia wakina mama wasaidie huyu msichana, kina baba wasaidie huyu bwana katika hiyo union.
Naam.
But it's totally absent.
It's absent.
Pastors, Nairobi Women Hospital did a survey, and it was delivered at Intercontinental one some times back. We found that 70% of the cases of gender-based violence, dhulma za kijinsia, zinaripotiwa kwa pastor.
Sia. Aha.
So when you get now, as he's saying, makanisa ni mengi, lakini sio makanisa ambayo iko na hiyo structures.
Sana. Structures.
It's just a, let's call it business.
Yeah.
Pastor Nganga once called them kiosks. And people were talking about, aliposema wanafunga kiosks, surely they are kiosks because it is just like a shop. And they start praying there. One time, there was this Patanisho program with the current Kiambu women rep.
Naam.
She was bringing people together. Now it was Valentine. It fell on a 14th. So she was like, nataka sasa nipigiwe simu na mtu ambaye wamekosana ndio tujaribu ku. Do you know who called first?
Kuwapatanisha.
To her pastor.
Nani?
And she was like, hata pastor, nafikiri nyinyi mtanisaidia. Wewe ndio because now the guy was is in a marriage is not haikuwa inafanya kazi.
Naam.
So alifuata hiyo nafasi akapiga simu. So you find that even in the churches, there are those issues. And when you talk about a marriage, there are many things that interfere with a marriage. It's not about even staying together. Look at a teacher marrying a teacher. Hiyo ni disaster.
Naam.
A nurse marrying a doctor, whatever, in the same profession. That is called an extension of college.
Aha.
And you know what happens in college? You're fighting for girlfriends, you're fighting for boys.
So haufai kuoa mtu ambaye mko katika taaluma moja.
So when you sit in the house, it's like, si ulikuwa girlfriend ya fulani in college. So those things reappear kwa nyumba na inakuwa shida.
Katika ndoa.
And you see that I like my mentor, Christopher Hart. He writes an article in the Nation every Sunday.
Mhm.
He says that every man goes for a woman who is below his age, below his IQ.
Mhm. Mhm. Mhm.
And somebody in the social media was saying that a man marries a beautiful woman younger than him, so that when his eyesight is going and the woman is losing her beauty, the man cannot see.
Mm. Mhm.
Oh God.
Eh, jamani.
Yaani haoni urembo umeisha, naye sasa bwana macho naye imefanya nini?
Eh. Eh. Mm.
So those are the many things that
Inaenda kififia. Ehe.
God, very sad.
Na wakati ukiongelea swala hilo, kuna kitu ambacho Bina aliweza kugusia, swala la kutoa mahari, dawari. Je, hili swala la kutoa mahari pia linaonekana kuchangia katika ubabadume ambao tunauona katika Kenya yetu na hata ulimwenguni kote, hususan kwa wanaume?
Acha nikwambie Fiona, Kenya, and I want to say this categorically.
Naam.
Unaona mahali kumeandikwa Nairobi usikojoe hapa, kila mtu anaenda wapi?
Mhm. Kukojoa hapo.
Kwa hivyo ile kitu imewekwa sheria, wanataka kwenda
Mm.
Kureverse.
before 2004 hakukuwa na kulipa mahari sana,
Naam. Mm.
but when the Marriage Act came in place and the Matrimonial Property Act, hiyo ilisema hiyo issue ya kulipa mahari hata kama ni milioni ngapi is not a determinant of a marriage.
Naam. Aha.
Determinant of a marriage is that kama unakaa kwa hii nyumba na kuna mwanamke anakuja huko, akikuja zaidi ya miezi 6, that's your wife.
Mm. Huyo ni bibi.
Huyo ni bibi.
Ehe.
They just need to get to know the neighborhood
So come we stay.
Mhm.
kama she has been coming here for the last 6 months.
Ehe.
Hiyo tu, hiyo mahari ya kulipwa nini hakuna.
Eh. Hakuna kulipa mahari.
You cannot go to court and talk about you know.
Lakini ni kama tumepoteza ule umuhimu, kwa sababu kitambo mahari ilikuwa inalipwa kama njia ya kuwathamini wale wazazi, ile familia ambayo ule msichana ametoka na mambo kadha wa kadha. Lakini siku hizi hata ukiangalia sana kuna wazazi ambao ni wazazi gubi ambao hawajukumiki katika majukumu. Mtu anamweka msichana mimba na anasema mi hata naona ni kama hii haiwezi kuwaka, anatoka anaenda. Tumeona a lot of single parents, na ni kitu ambacho kinafaa kuweza kushughulikiwa haraka iwezekanavyo.
Sure.
Na pia nilikuwa nataka tu kuuliza kwa hiyo swali, manake anafanya kazi njema na pia yeye kama elder ana negotiate kwa hizi.
Naam.
Yeah, I
Yeye
Sasa
negotiate.
kama elder pia anaketi pia kunegotiate kwa hizi.
ndio lazima iendelee.
So because kitambo pia ilikuwa communal, manake ungepata huyu msichana ukimtoa kwa hii community na manake yeye ndiye amekuwa akifanya kazi hapa, so mna appreciate mzazi, manake mmetoa yule msichana ambaye alikuwa anafanya kazi hapa, alikuwa maybe analima kwa hii boma ama alikuwa analeta wealth kwa hii boma, na manake mmemchukua aende ku create wealth kwa ile familia ingine.
Ukweli. Mhm. Mm.
So hii familia inaona wacha tu appreciate, manake to appreciate our wazazi.
Mm.
So I think for me ningetaka kujua manake siku hizi it's not about that. It's not about, oh, nimemtoa pale man, nowadays imekuwa commercial pia. Kuna wazazi wengine wanaona hii ni opportunity ya kukua rich.
Opportunity, yeah.
Mm.
So wakati hata unakaa pale, maybe wakati wana negotiate, how do we still instill those communal values zenye zilikuwa kitambo, ama do we stop paying altogether?
Negotiate, yeah.
Manake unasikia wanaume wengi wakisema, "Mimi nimekuown, ati lazima nilipe dowry ndio nim-own."
Ndio nimeona.
Mm.
Unasikia hiyo, that is the language, unajua.
That's a language.
Naam.
Na kama amelipa ni yote 100%, anasema, "Mimi by the way nilikununua." You see?
One, let's say issue ya pesa huanga sio issue sana, ingawa it's in play, sio issue sana.
Mm. Naam.
One, if a dowry negotiation, if you sit for a dowry negotiations, the particular family that is coming to marry from this other family, we don't hatuangalii pesa sana, ni ile kitu umekuja nayo na sio kulipa, ni appreciation.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Are we together?
Mhm.
So that word kulipa hatuwezi kuongea pale, ni appreciation.
Mhm.
Two, hapo hapo tu umejenga hiyo harusi na hiyo ndoa.
Naam.
Kuna process ya kuivunja.
Mhm.
If it cannot work, there is a traditional process ya kuivunja.
Mhm.
So in actual fact, regardless of what do we say? I happen to sit with this girl. It is in the public domain, Mwende, who was cut.
Mm.
I sat with her in Kikuyu for a hospital because I had a program in the evening talking about the issue.
Naam.
And when I was talking to Mwende, she said that alikaa kwa sababu pastor alimwambia. Vile tulikuwa tunasema pastors, it's a gospel truth.
Mhm. Mhm.
Akiambiwa kaa, sasa anaona kama anafanya nini? Akitoka anamkosea pastor.
Mhm. Naam.
But still, hata wanawake, if you find that it is not working, kwanza hiyo issue ya we normally say, if somebody says something, he will actualize it.
Naam.
Nitakuua.
Mm.
Kuna siku itafika nitakukatakata.
Mhm.
Don't take that lightly.
What is your advice?
My advice is that if he's telling you that, that is something you can go and report to a police station. And I've taken many women, but you see, what happens is, imefika mahali amepigwa na anaambiwa utauawa.
Na baada ya kuripoti? Ehe. Mhm.
So nini namwambia, wacha tukue na OB, naenda polisi. Polisi wananiambia hapana, Gishanga hii ni watu wameona. Namwambia sikiza, si amesema atamuua, andika OB.
Mhm.
Hakuna mtu anakulipisha kuandika OB, andika hiyo OB.
Mhm.
We might refer it sometime.
No.
Have an oven.
You see, but you see, the police are so arrogant.
Lakini mbona tusiseme ehe.
And I tell them, this book is here, na nimekuja andika.
Lakini Peter, mbona tusiseme anapoenda kuandikisha ile ripoti kwa polisi, baadaye atarudi tena kwa ile nyumba kuishi na ule mwanamume?
So you see, let me tell you, and I've handled many cases of couples.
Eh. Mm. Mhm.
I remember one couple, niliitwa police station. I was somewhere nikaitwa police station.
Aha.
Nikakuta bibi ako na plaster, mkono na mguu.
Naam.
So we took that case to court.
Mhm.
Do you know what happened?
Mhm.
The lady just stood up and withdrew the case. She has got a right to do that. But you see, at the end of the day, we need to agree. Huyu mama akirudi huko, hiyo environment itabadilika.
Haiwezi.
It's about if it's not working, hata kama aliolewa na buti ngapi zinarudishwa.
Mhm. Mhm.
And you see, in the involvement of the tradition and the church, you know the process of marriage. In the church at the door, what does the pastor ask? Nani ameleta huyu mwanamke aolewe na?
Mhm.
Are we together?
Kabisa.
Alafu, there is an issue. And I remember Nani brought out that case very strong in her request for being the Chief Justice. There is one lady who came and was asked, in marriage, we unakuja na mali zako na bwana anakuja na mali zake.
Mm.
Do you know the church there is a disparity.
Aha.
Mali yako Fiona ni yako, nikikuoa sasa yangu ndio inakuwa yetu.
Mm. Mm. Inakuwa yetu. Na pia kuna kitu nataka kuuliza hapo kwa sababu mwanamke ama tuseme mwanamume anapoenda kuripoti kwamba amedhulumiwa, unapata kwamba tunasema kanisa ama hata watu wengine ambao walichangia katika hiyo ndoa wanasema wewe vumilia, mambo yatabadilika. Kuna wengine wanaambiwa pia omba, labda ni shetani anajaribu kuharibu ndoa yenu, mambo yatabadilika.
Atabadilika.
Lakini tunaona kwamba anapopiga ile ripoti na kunyamaza na kusema kwamba nitangoja mambo yabadilike, pale kisa ambacho kinatokea, mtu anapoteza maisha, ni nani hususan wa kunyoshewa kidole cha lawama?
Ibadilike.
Ni huyu mwanamke ama ni wale ambao walimpatia ule wosia?
Ni wale walipatia wosia, lakini sasa hata yeye lazima achukue jukumu kwa sababu yeye ndiye ataumia. There's a lot of traditional setups ambazo zimetoka kwa tamaduni.
Tamaduni potofu.
You see, I like the Masai.
Naam.
A Masai boy akianza kukunywa hizo pombe wanakunywaga, ni jukumu la wale age mates.
Mhm.
Same case applies in marriage. When I got married to my wife, she brought my friends.
Mhm. Naam.
Those friends should take care of that particular, and she can feel free going to report anything that I'm doing and I'm wrong, and namkosea kwa marafiki zangu naweza kuchukua jukumu.
Naam.
But the whole system iko rotten siku hizi. Because you see, somebody comes to report the husband to me, people take advantage of that particular vulnerable Lady.
Naam.
So in actual fact, the social structures have completely decayed. Na hiyo ni kitu ambayo ilikuwa inafanywa na the whole society. Pia issue ya, and I go back to the same situation whereby even if it is not working, there's a process of breaking it traditionally.
Of breaking. Naam. Bina, ningependa kusikia suluhu ni nini? Wakati tumeongelea kuhusu haya mambo yote, tamaduni potovu, ulevi, mihadarati, utumizi wa pombe, suluhu ni nini?
I think lazima to also prioritize mental health in whatever spaces tuko, whether ni kanisani, whether ni kazini, because hata kazini unapatanga hakuna, like even bosses do not understand why they need to discuss mental health with their employees, because unaweza pata shida kama hizo umezitoa nyumbani na ndo zina affect your productivity at work, but mtu ako like, "You're lazy."
Naam. Naam.
Na maybe hata unajua mtu hajui nini inaendelea nyumbani, but ako like, "Oh, you're lazy, you're not performing." You see what I mean? So I think we need to like prioritize mental health in every space. Kanisani, let's talk about mental health. Wacha tusiongoje wakati mtu amekuja ndio tunaweza kuongelea mental health. Let's normalize having discussions on mental health and self awareness, manake being aware of your thoughts, being aware of your emotions, inasaidia kujua utareact aje.
Naam.
Wengi hata hawajui even their personality types, hajui, hawako self-aware, you see. So I think it's to normalize that in every space. Two, there's a kuna ni a broader discussion to be held in terms of the reporting mechanism and the burden of proof in this country, okay? It's an issue that needs constant discussion, because like I said, I already gave an example, right?
Naam.
And he's already shared examples about the same. So we need to keep on, lazima tuwe na hiyo constant conversation about the burden of proof yenye nafanya hata wengi wasitoke nje, right? Wasitoke nje, manake it takes time na resources ambazo watu hawana, okay? And also number three, vile tuna report hizi kesi, whether it's in our social media platform ama ni kwa televisheni, whether ni kwa redio, the way tunakuwa na hizi discussion ni shida zaidi, manake kama tuna focus kwa watu wamedhulumiwa na si yule amedhulumu, discussion zitakuwa zinaongelea tunaweza fanya nini mtu asidhulumiwe zaidi.
Naam. Naam.
How do we protect, how unafanya, unajua hii issue ya kudhulumiwa, it is not up, sio about correcting behavior ya ule mtu ni victim, ni about correcting behavior ya potential perpetrator. Unajua inafaa kuwa about correcting behavior ama speaking to the behavior ya potential perpetrator, si speaking to the behavior of a potential victim, you see?
Naam.
So that is, hiyo pia ni another issue, like a language issue. And then the church, we have to normalize hizi conversation kwa kanisa.
Naam. Naam.
Hizi discussion tunachekelea hapa nje, au watu wanacheka ama watu wanasikiza hizi discussion, na makiu kama ni watu wawili wamecall radio station, there are like a thousand others wanasikiza tu, hawako na opportunity ya kucall in.
Ya kupiga.
So we need to take these discussions because they are being discussed in the society, tuzidiscuss kanisani, manake hawa tu ndio watu wanakujanga makanisa zetu, yeah.
Naam. Ni ukweli. Na tukimalizia katika dakika moja, ningependa tuongelee hili swala la wanaodhulumu. Tumekuwa tukiongelea dhulma za kijinsia, lakini tumeweka mikakati ya kuweza kushughulikia wanaodhulumiwa. Je, wanaodhulumu ni mikakati ipi kama Masculinity Kenya ambayo mmeweka ili kuzuia visa kama hivi kuendelea kuonekana?
We talk about issues of power.
Naam.
Na a split of a second can spoil the whole your life, somebody's life.
Naam.
And when you look at issues of domestic violence, if I violate my wife, will life be the same again?
No.
If you get to that point now of losing life, hivyo watu wanasema ati nitakuua, kwani unaua alafu unaenda nyumbani kulala?
Hauwezi.
Unaua na unaenda wapi?
Jela.
And I also remember a statement that was we were sharing with an OCPD somewhere. He was like, "Peter, your community has an issue. Naitwa mzee amekufa, nikienda nikisikiza, mimi tu ndio naona ya kwamba the person who did this was the wife.
Was the wife.
So inabidi nichukue mwanamke nipeleke cell, nichukue mwanaume nipeleke mochari."
Na sija.
Lakini kuangalia sana, anaona yeye tu ndiye anafikiria hivyo.
So anachukua mtu anapeleka mochari, sasa inabaki sasa, and we have many cases.
Naam.
So issues za gender based violence, I would want to ningeambia huyo mwanaume anataka kufanya hivyo, afadhali umwache aende, uendelee na maisha yako, juu ukimuua hata maisha yako inakatikia wapi?
Naam. Inakatikia hapo.
Yeah.
Mtazamaji, tumefika tamati ya TaarifaKuu leo tukiongelea kuhusu dhulma za kijinsia, ripoti ambayo ilikuwa imetolewa na Wizara ya Jinsia kuhusiana na ongezeko la asilimia 36 ya visa hivi hapa nchini, sana sana wakisema kwamba vinachangiwa na mambo kadha wa kadha, hususan msimu huu wa korona. Naitwa Fiona Kenga na sina budi la kuambia kwaheri kwa sasa, tukikunja jamvi la TaarifaKuu.